Bana, siku ya jana klabu ya Simba iliweza kufanya ama iliweza kucheza mchezo wa kirafiki pale katika uwanja wa Bunju. Mchezo huo wa kirafiki walicheza na nani? Ilikuwaje? Matokeo yalikuwa vipi? Basi yote hayo utayapata kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Kama ambavyo tunajua ni kawaida, basi kikosi kinapokaa kwa muda mrefu bila kufanya mazoezi I mean bila kuwa na mchezo mbele yao, basi huwa wanatafuta timu ambayo wanaweza kucheza nao mchezo wote wa kirafiki. Basi kikosi hicho cha Simba Sport Club siku ya jana kiliweza kucheza mchezo wa kirafiki na timu ya Dar City FC ikiwa ni sehemu ya programu ya kocha ya mazoezi ili kuwapa nafasi ya kucheza wachezaji ambao hawakucheza mchezo wa siku ya juzi walipokuwa, lakini pia waliotokea katika benchi. Mchezo wa juzi unazungumzia mchezo wa Simba pamoja na Tanzania Prison. Katika mchezo huo basi wa Simba Sport Club pamoja na Dar City FC, Simba Sport Club imeweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, bao ambalo liliweza kufungwa na nahodha wao Papa John Raphael Bocco. Siku ya juzi kwenye mchezo wa Prison Papa John Raphael Bocco aliweza basi kutokea benchi, alicheza lakini hakuanza kikosi cha kwanza. Wachezaji wengine ambao wameweza kucheza katika mchezo huo wa siku ya jana, ameweza kucheza Erasto Edward Nyoni pia ambaye hakupata nafasi siku ya juzi kuweza kucheza. Lakini golini pia aliweza kuwekwa Salim Al kipa namba 3, lakini alikadhalika ameweza kucheza Ame siku jana tumepata kumshuhudia, ameweza kucheza Bernard Morrison, ameweza kucheza Peter Mduha ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo, lakini yeye atakuwa anachezea kimataifa zaidi, ligi kuu Tanzania hawezi. Lakini pia amecheza Francis Kahata, alikadhalika amecheza Hassan Dilunga, pia amepata kucheza Saidi Hamisi Ndemla, Bernard Morrison, lakini pia Miraji Thumani alikuwa pia ni miongoni mwa kikosi ambacho kimeweza kucheza mchezo ambao wameshinda kwa ushindi mwembamba wa bao 1-0. Kama ambavyo tunajua timu kubwa zinapokutana na timu ndogo michezo hiyo inakuwa migumu sana, sababu wale wa timu ndogo wanataka kuonyesha kuwa na more power, yani wanaonyesha nguvu za ziada kwa ajili wanakutana na timu kubwa, na ndio mahali ambapo wanaweza kuuza. Kocha akaona ni mchezaji huyu anafaa tumsajili na vitu vingine kama hivyo. That's why mechi zinakuwaga ngumu, na ndio ilivyokuwa kweli, kama ambavyo unaona picha mnato zinapita hapo. Mchezo ulikuwa ni mgumu kweli kweli. Simba waliweza kukaziwa, lakini hatimaye waliweza kuondoka na ushindi mwembamba wa goli 1-0 kupitia kwa John Raphael Bocco. Maoni ya wadau ni yapi? Huyu hapa anasema kwamba toka ni hame Simba, toka Yanga kila siku nakuwa na amani. Toka nihamie Simba na kutoka Yanga kila siku nakuwa na amani ya moyo. Huyu hapa anasema kwamba da, goli moja kweli, tushakuwa wabovu. Lakini huyu hapa anasema kwamba ubao umeanza kuinama huo, yaani na timu hata haijulikani mnashinda moja. Lakini huyu hapa anasema kwamba asante kwa taarifa. Huyu hapa anasema kwamba ana akili nyingi sana huyo kocha. Huyu mwingine anasema kwamba yani bora admin hata usingeposti, maana hakuna aliyejua huu mchezo umedhalilisha klabu kubwa ya mabingwa. Huyu anasema kwamba asanteni sana viongozi wetu, tuna imani na nyinyi, mnawaza mbali kuliko sisi mashabiki. Mimi ninaamini sana, nina imani sana na nyinyi. Simba naiona mbali baada ya miaka miwili Simba naiona mbali. Simba nguvu moja. Huyu hapa anasema kwamba Morrison ana hamasa kubwa uwanjani, kocha anamweka benchi. Huyu mwingine anasema kwamba wenzetu wakiona hivi wanaona kama Simba inapoteza muda hivi kama kwenye Super Cup. Lakini huyu hapa anasema kwamba hakuna kitu Simba, gari moja tu ile Simba ya goli 6 haipo tena, wachezaji hawezi hata kupiga faulu wala penati. Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba Simba nguvu moja. Huyu hapa anasema kwamba picha ya pili ni wewe. Huyu hapa anasema kwamba kikosi kilikuwaje. Lakini huyu anasema Simba nguvu moja. Huyu hapa anasema kwamba Kagera yu wapi? Lakini huyu hapa anasema kwamba huyo jamaa wa kuitwa Lukosa kacheza huko. Huyu mwingine anasema kwamba mnajifariji au sio?
Mkikosa ubingwa mnaanzisha kombe lenu, mkidraw mnajitafutia kitimu mkibatue. Huyo hapa anasema kwamba sasa hizi mechi za kirafiki Lukosa hachezi ili naye tuone ana nini miguuni mwake. Huyo hapa anasema kwamba kuna haja ya kuwa na Simba TV ili tuwaonyeshe mechi za ndani kama hivi na kujenga morali. Huyo hapa anasema kwamba jana bahati yenu mlipata goli la offside na pia tulikuwa pungufu. Huyo hapa anasema kwamba watu wameweka tufaya emoji za love na vitu vingine kama hivyo, lakini hiyo ndio programu ambayo kocha ameweza kuifanya kwa siku hiyo ya jana. Ni mwendelezo tu wa vitu ambavyo yeye anaendeleza kuvifanya. Nikukumbushe tu kwamba Simba itakuwa na game hivi karibuni tarehe 16, siku tatu zimesalia. Simba Sport Club itaenda kushuka dimbani kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wa kimataifa. That's why kocha hataki kukaa kizembezembe, anahakikisha kwamba anapata kikosi kama ambavyo taarifa tumezisikia kwamba Pascal Wawa pamoja na mwenzake Lwanga hawataweza kucheza, Lwanga hawataweza kucheza kutokana na kadi mbili za njano walizozipata ligi ya mabingwa. Hivyo basi kocha lazima ajue mbadala wa kumweka pale ni nani. Tunaamini Bernard Morrison, I mean Jonas Gerard Mkude atakuwa ni miongoni mwao kwa nafasi ya Mkude, kwa nafasi ya Lwanga Mkude basi ataweza kukipo hapo, lakini pia kwa upande wa nafasi ya Pascal Wawa tuna Erasto Edward Nyoni ambaye ni beki kiraka wa Simba Sport Club, anaweza kucheza namba zote, lakini pia tuna Kennedy Juma, alikadhalika kuna Peter Mdua. Wote hao siku ya jana pia wameweza kucheza katika mchezo huo. Hivyo basi kocha atakuwa na uwezo wa kuchagua nani ni nani, nani afanye nini, nani acheze kwa wakati gani, kutokana na kureplace. Ametoa kauli yake na kusema kwamba anaamini mchezaji mmoja akikosekana basi pia kikosi ni kikubwa, kuna mchezaji mwingine ambaye anaweza akareplace. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Gomez. That's why anatoa michezo kama hiyo ili aweze kupata kikosi ambacho hata ikitokea mmoja akapata majeraha mwingine ata replace. Ikitokea adhabu kama hiyo ambayo amepata Lwanga pamoja na Wawa, pia atapata mtu wa kuweza kureplace. That's why anacheza michezo kama hii, ina maana mikubwa sana. Japokuwa watu wengine wana doubt hii, tunaamini tu ni ushabiki, watu wana doubt kwamba kwa nini wanacheza na vitimu vidogo, lakini tunaamini kwamba hiyo yote ni kujenga timu. Sio kila siku basi Chama atakuwa sawa, sio kila siku Kagera atakuwa sawa, sio kila siku Mugalu atakuwa sawa, sio kila siku Miquissone atakuwa sawa. That's why katika nafasi moja unakuta kuna wachezaji sio chini watatu mpaka wa nne. Hiyo ndio maana halisi, na kila mchezaji anatakiwa awe bora zaidi ya mwenzake, na mazoezi ambayo ameyafanya mchezo wa kirafiki tunaamini pia ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Simba Sport Club. Congratulations kwake Gomez kwa kitu ambacho ameendelea kukifanya. Congratulations kwa John Raphael Bocco kwa kitu ambacho ameweza kukifanya cha kufunga goli dhidi ya Dar City FC. Nitaendelea kukupa update zote za kimichezo kuhusiana na hayo yote ndani ya Simba Sport Club, nje ya Simba Sport Club na ligi nzima ya hapa Bongo. Vyote kwa vyote utavipata kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi, endelea kutufuatilia.